Ali Kiba ndiye mfalme wa Bongo Flava. Diamond siwezi kusema chochote. Ni maneno ya Prince Dully Sykes, ambapo mwasisi wa Bongo Flava Prince Dully Sykes amekubaliana na wote wanaosema Ali Kiba ndiye mfalme wa Bongo Flava, lakini alivyoulizwa kuhusu Diamond Platnumz alisema hawezi kusema chochote, ambapo katika mahojiano ambayo aliweza kuyafanya Prince Dully Sykes aliweza kuulizwa ni yupi ambaye yeye kama ni legend wa mziki wa Bongo Flava, ni yupi ambaye anaweza kuwa ni mfalme wa Bongo Flava kwa sasa. Kwa mjibu wa Dully Sykes anadai kwamba Ali Kiba ndiye mfalme wa Bongo Flava kwa kuwa watu na wadau na watangazaji na watu wote ambao wapo kwenye media, yani kwenye kiwanda cha mziki, wote wanaamini kwamba Ali Kiba ndiye mfalme wa Bongo Flava na ametambulika hivyo kama mfalme wa Bongo Flava. Hivyo huwezi kubadilisha kitu chochote na wala yeye hawezi kujiita yeye ni mfalme wa Bongo Flava, ila yeye atabakia kama legend, yani mwanzilishi wa mziki wa Bongo Flava. Lakini Dully Sykes baada ya kuulizwa kwamba mbona kuna wasanii wengine ambao wameweza kupeperusha bendera vizuri ya Bongo Flava akiwemo Diamond Platnumz ambaye inasemekana ameupeleka mziki wa Bongo Flava kimataifa zaidi na anafanya vizuri kimataifa. Hapo Dully Sykes akapata kigugumizi na kudai kwamba kwa hapo yeye hawezi kuzungumza kitu chochote, hawezi kuzungumza kitu chochote hadi pale ambapo kwa kuwa hana uhakika na vitu vingine kwamba mpeleka mziki kimataifa yeye au kuna watu ambao walichonga njia. Ikumbuke kwamba Prince Dully Sykes yeye ni watu wale wa mwanzo kabisa ambao waliweza kuitengeneza Bongo Flava mpaka hapa ilipofikia, mpaka huko ambako wengi wanamsifia Diamond Platnumz alikofikia, lakini waliochonga njia hizo ni wao akina Prince Dully Sykes. Hivyo na kudai kwamba yeye anachojua ni kwamba Ali Kiba ndiye mfalme wa Bongo Flava, na lakini pia sio yeye tu, kuna watu wengine ambao wanajiita kwa mfano Messi wa Bongo Flava, lakini kuna Captain wa Bongo Flava. Wote hao ni wapo hapa Tanzania na wote yeye anawakubali, wala hawezi kumkataa mtu yoyote. Ila kuhusiana na msanii Diamond Platnumz hawezi kuzungumzia kitu chochote kwa kuwa hana uhakika na kitu chochote ambacho ataweza kukizungumza kuhusiana na yeye. Aliweza kufunguka Prince Dully Sykes wakati akifanyiwa mahojiano.